What is the meaning of fasting? When we are fasting, we have to assure that tuko katika communion na Mungu, tuko katika umoja na Mungu. Narudi kwenye sakata la ndugu yetu. Alivyowaambia wale watu wafunge ili wamuone Yesu. Hivi tuulizane, ni nani anaijua sura ya Yesu? Hata watazamaji wanaonisikiliza, kuna wachungaji, kuna mitume, kuna nani anaijua sura ya Yesu?
Hamna.
Tukirudi kwenye maandiko, the Bible say Musa akamwambia Mungu, I need to see you, nataka nikuone. Akamwambia hakuna awezaye kuniona na kuishi. Hakuna ambaye atamuona Mungu na abaki anaishi. Wewe ukisema unataka kumuona Yesu, maana yake unataka kufa. Na hata ukifa, sio kusema unaenda kumuona Yesu directly. No. Kuna process. Unaenda kutulia katika kwenye Kiswahili. Jamani, Kiswahili kigumu samani, mimi sio Mswahili sana, na naomba nitafute neno ambalo litaambatana na hiyo kitu ili watu wanielewe. Mtu akifariki, wewe ukifariki leo, kuna hiyo sehemu ambapo unaenda kutulia kwanza. Unasikia, unaenda kupumzika kwanza. Na hiyo sehemu tukisoma historia ya yule Lazaro maskini, na tunaenda kukuta yule tajiri, walikutana wapi? Maandiko yanasema walikutana wapi? Walikutana sehemu ambapo wao wawili wanaanza kudiscuss. Na sisi tunasema walikutana katika kifua cha Abraham, si ndio? Wakaanza kudiscuss. Huyu anaomba maji, huyu ni mfanyakazi, alikuwa wanasema huyu alikuwa ni maskini tokea duniani, huyu alikuwa ni tajiri tokea duniani, lakini akaenda huko akajikuta amekuwa anateseka. Huyu mwingine ameenda huko anajikuta akiwa na umaskini wake akiwa eko sawa. It means mtu akifa anasubiri, even the Bible say tunasubiri the last judgment. It means kwenye last judgment ndipo watu watamuona Kristo, baada ya Kristo kuja kunyakua kanisa mara ya kwanza. Kuna unyakuo wa kwanza na unyakuo wa pili. It means unapokufa sio kusema unamuona Yesu moja kwa moja. So hapo tayari mtu akisema nimefunga nikamuone Yesu lakini amekufa, huyu amepotea. Na aliyemwambia afunge amempoteza, naye amepotea. Huwezi kufunga kwa kiasi hicho. Samahani, watu wanaweza kupinga, wale walokole sana, kuna wale walokole sana na walokole kiasi wanaweza kunipinga, lakini huwezi kumuona Mungu kama hauko katika umoja na yeye. Kwa maana Danieli alikataa kujitia unajisi. It means alifunga kwa maarifa. Vipo baadhi ya vyakula alivikataa na vipo baadhi ya vyakula alivitumia kwa ajili ya kuilinda na nafasi yake kama mtu wa kuzitafasiri ndoto katika nyumba ya kifalme. We are fasting for something. Tunafunga kwa ajili ya kitu, lakini hatufunge kwa ajili ya kuutesa mwili mpaka kuua. Okay, kwa mfano tuchukue tu mifano baadhi hapa duniani. Madaktari wanatuambia you cannot stay siku 4 bila kula bila kunywa. Walokole tulikuwa nasema hiyo ni kidaktari, ingia katika ulimwengu wa roho, unaweza kupiga siku 40. Sikiliza nikwambie, hiyo siku 40 Musa alifunga. Tuchukue majira na nyakati. Musa ni sheria na Yesu ni mwendelezo wa Musa. Ni mwendelezo wa Musa katika neema. Ila Musa ni utangulizi wa Kristo katika sheria. It means Mungu katika yale majira alikuwa anataka adhihirishe kitu fulani kupitia mtu fulani kwa ajili ya kuwaelewesha mbinu zake hapa duniani. Kwa maana Musa alienda siku 40 na usiku 40. Na hapo mlimani hakuenda mwenyewe. Maandiko anasema kuna wawili walimpeleka, Joshua na Kalebu, walikuwa wakienda naye, wakamsubiri kwenye sehemu fulani, yeye akapanda juu. Ina maana Joshua na Kalebu nao walifunga siku 40 na usiku 40. Tunaposoma maandiko tuyasome vizuri. Unaelewa? Hakwenda mwenyewe, maana kipindi alipokuwa akirudi kuna wale walikuwa nyuma yake ambao walikuwa watumishi wa Musa, walikuwa naye, wakiwa wanakuja wanakuta wengine wameshafanya machafuko, wao wakaanza kudefend, maana waligombana wao kwa wao. Kipindi wamekuta sanamu inaabudiwa, waligombana wao kwa wao. Sasa Sister Bit na ndugu yangu hapa tuliopo hapa, let us see leo katika sakata la Pastor Mackenzie. I know that man very well. Mimi sijamfahamu kwenye mitandao. I know him personally, namfahamu. Na kanisa lake nimefika Kwa sababu niliwahi kuishi Kenya, Mombasa, Malindi, na wanaotufuatilia kama wanapata Lumen TV wananifahamu.
Mm.
Kenya, Malindi, hiyo sehemu yote mpaka jangwa ambalo limetekwa na Al-Shabaab mpaka Lamu, nimefanya kazi kote huko.
Mm.
So ninaelewa kwa nini yule mtu aliwaambia wale watu wafunge. Sio mara ya kwanza. Ni mtu wa makesi tu.
Mm.
Samahani, mimi sipo kwa ajili ya kukashifu watumishi wa Mungu, lakini naelewa hiyo kesi imepeleka watu kuwapoteza zaidi.
Mm.
You cannot fast baadaye ukakutane na umauti ukazikwe kwenye shamba ambalo mtu ameandaa kwa ajili ya kuwazika watu.
Mm. Mm.
Unaelewa? Hiyo ni kitu ambacho hakieleweki, hakitambuliki hata kwenye maandiko hakipo.
Mm.
Yesu alipopanda mlimani na watu wake, amerudi amewakuta wamelala. Amewaambia, mbona hamjaweza kukesha hata lisali moja? Nawaambia, kesheni mkiomba na mkifunga, ili msifanyeje?
Mm.
Msianguke majaribuni. La, hapo kwanza elewa, kukesha ni kuwa katika umoja na Yesu.
Mm.
Yesu alienda kuomba, wao hajawaambia walale, aliwaambia wakae wamsubiri. It means mfalme wao alikuwa katika ile tunasema katika ile hofu, katika ile hofu ya kufanyaje, ya kuuawa kama mwanadamu.
Mm.
Maana hofu ulimpata pia Yesu kama mwanadamu, hofu ulimpata, akaenda mlimani kuomba nguvu nyingine, maana muda ulikuwa umekaribia wa kukamatwa na kuuawa.
Mm. Mm.
Kwanza ukitaka kufunga, assure that wewe na Mungu mko kimoja. Amekuambia ufunge. Leo hii walokole tumekuwa wengi, kila mtu anamsikia Mungu, kila mtu anaona maono. Tunaona maono lakini tunabaki tu maskini.
Na moja ya mazungumzo yake ambayo ameyazungumza akihojiwa na vyombo vya habari katika TV ile ya KTN ya Kenya, alisema hivi ni unabii ama mafunuo ambayo Mungu alimfunulia akamuonyesha, akamwambia hizi ni siku za mwisho, kwa hiyo tunakaribia kwenda mbinguni.
Right. Ndio.
Sasa akaona njia nzuri ya kuwafikisha vizuri waumini wake ni kuwafikisha katika njia hiyo ya utakatifu, wakiwa wametubu, hawana dhambi, wanafika moja kwa moja mbele za Mungu.
Hivi kufunga ni utakatifu? Kufunga ni utakatifu? Na unabii, tuko katika kipindi cha Yezebeli, inabidi watu waelewe. Na hicho kipindi cha Yezebeli ni kibaya. Huwezi kuliongoza kanisa na Mungu amesema. Maana katika Mungu amesema mna nimeona kama. Napenda watu wanielewe vizuri. I'm not against prophets, kwa sababu ile karama ya kinabii hata ndani ya wachungaji ipo.
Mm.
Katika maono kuna nimeona kama.
Mm.
Hivi sikilizeni manabii wengi wanapofanya kazi zao za kinabii. Sasa, mama simama, nimeona kama kuna kitu fulani. It means kama kuna makosa.
Ila hakuna uhakika.
Hakuna uhakika. Huwezi kuongoza kanisa na nimeona. Tunaongoza kanisa na neno la Mungu, kwa maana Daudi anasema neno la Bwana ni taa machoni na miguuni pangu. Kwa sababu ipi? Ili neno halina makosa, limeandikwa kwa uhakika. So mtu akisema unabii, okay, unabii hata Paulo anasema tuzichunguze hizo roho. Mungu amekufunulia unabii ni nyakati za mwisho. Hizo nyakati za mwisho unatuambia tufunge. Je, maandiko ilisema tufunge mpaka tufe? Hata wanadamu wenyewe si warudi kwenye maandiko. Maandiko yamesema tufunge mpaka tufe? Maandiko hayajasema tufunge mpaka tufe, hapana. Na maandiko hayajasema kila mtu inabidi afunge, hapana. Kufunga sio utakatifu. Unajua, tukirudi katika Agano la Kale, katika sheria, sisi tunatambua sheria ya Musa. Ila Ibrahimu ni baba yetu wa imani. Alikotoka Ibrahimu katika Uru wa Kaldayo, ipo sheria inaitwa Hammurabic Law. Hiyo sheria ya Hammurabic Law ukiisoma inaendana na kile Mackenzie alifanya.